Jana kwenye miaka 30 ya Bongo Flava, moja ya kitu nataka nikizungumzie, nataka kusahau. Nilipenda sana namna Dogo Janja alivyokuwa na vibe na Irene Uwoya. Yes, watu wengi niliona watu wengi wanahisi labda wamerudiana au wanataka kurudiana. Mara Irene Uwoya anakataga aje kwa mahusiano ya Dogo Janja, hiyo sio point yangu. Najaribu kuzungumzia love, upendo. Unaelewa? Yaani there is no way tuanze kuishi kwa mabifu, kukunjiana. Nimependa sana Dogo Janja alivyo play role ya kwa Irene Uwoya. Wameshawahi kuwa na mahusiano. Everyone know. Kila mtu anajua. Shafunga ndoa ya Kiislamu. Kila mtu anajua. Umeelewa vizuri? Na walivyoachana kila mtu alikuwa anamkataa mwenzake. Dogo Janja alikuwa anamkataa Irene Uwoya. Irene Uwoya alikuwa anamkataa Dogo Janja kivyake. Lakini jana moja ya tukio kiukweli nilimiss na sijajua Madee na Fid Q walikuwa na maana gani kuwaweka pamoja. I don't know, lakini kiukweli moja ya clip ambayo mimi ilinivutia sana yani. Yaani kiukweli nilikuwa nafurahi kwanza wale wenzake Alice, Irene Uwoya, nani Jacqueline Wolper pamoja na Auntie wakamove, wakasogea pembeni kabisa wakasimama kule. Then Janjaro akawa yuko Fid Q yuko hapa na Madee, Madee akakaa kule na Wolper na Auntie, then Fid Q yuko hapa na Uwoya yuko hapa. Alafu unamwangalia, unajua unaangalia body language ya mtu eh. Unamwangalia Uwoya namna anavyo react Dogo Janja akiimba. Dogo Janja alivyopiga nikupeleke Ngare Naro ukamwone mama yake Janjaro. Yani unamuona kabisa Wolper akafanya yani like wow, this is my favorite. Unajua like kwamba yo, hii ni favorite yangu. Yani naipenda. Unajua zile. So kuna kitu nilikiona. Yani there is something we see yesterday. Yani ukiangalia kabisa kwenye ile show Janjaro na Uwoya kuna kitu nakiona. I don't know. Unajua watu ambao wameshaikuwa kwenye mahusiano huwezi kuwakatia tamaa. Sisemi kwamba wamerudiana na sisemi kwamba watarudiana, lakini kuna kitu nakifeel. Yani namna alivyokuwa na perform, there is something you feel kwamba yo, anytime there is something will happen. Naelewa? Yani muda wowote kuanzia sasa unaweza ukashangaa kitu kikatokea. Lakini not bad. Unaelewa? Sio kitu kibaya. Upendo, na mimi nilizungumza namna miaka 30 ya Bongo Flava inavyohimiza love, upendo kwa wasanii na wasanii ambao walikuwa na mabifu mabifu, kwa cancel kufanya nini, unaelewa? Na next time naenda Arusha, manake tutamuona Uwoya yuko na Janjaro tena Arusha. Kiukweli mimi sitaki kufikiria negative, but nataka nifikirie positive kwenye hii issue. Walikuwa na maana yake Fid Q na Madee na Dogo Janja kama alimpa tuzo hivi, kwa maana yake ni kwamba huenda tukaja kuona ukaribu mkubwa sana wa Janjaro na Uwoya. Na wale walikuwa na maana, wale ni watu wazima, unajua. Madee, Fid Q walikuwa na maana. Why wamlete Dogo Janja aje asimame na Uwoya? Why? Yani why? Kwenye show Janjaro na perform waje wale A-list. Why? Ile swali jiulize tu why? Kulikuwa na point gani? Kulikuwa na maana gani? Ndio maana nikasema hatutaki, mimi sitaki kuzungumzia mahusiano ya mtu, but nataka kuzungumzia issue ya creativity, love, upendo ulivyokuwa umetawala jana kwa wasanii wa Bongo Flava. Ni kitu ambacho kinavutia kiukweli, na Dogo Janja ni Madee baba yake kwenye sanaa. Unaelewa? Ni mtu ambaye kamkuza kwenye sanaa. So kiukweli unaweza ukaifeel ile then ukaiona kama upendo, love na vitu kama hivyo. Big shout out sana Janjaro, big shout out Uwoya. Hamkuleta kuleta mambo ya personal issues, mmeonyesha upendo na mambo maisha mengine lazima yaendelee.